Anauliza kwamba swali la tatu kwamba mzazi amejitahidi kumlea mwanawe katika malezi ambayo ya Uislamu kabisa, lakini mtoto kapinda. Wakati mzazi ikiwa amejitahidi kulea katika malezi ambayo ya Uislamu, basi wewe na kwako wewe hakuna dhima. Ikiwa mtoto amepinda, basi wewe ulijitahidi, Allah yeye ndio mwenye kuongoza. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe hutomuongoza yule ambaye unampenda wewe, lakini Allah yeye ndo ambaye atakayemuongoza anomtaka. Umefahamu? Hidayah ipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uongofu unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tumetakana kwamba tufanye nini? Tufanye zile asbabu. Sababu ndizo ambazo tunatakana tuzifanye. Tukishakuzifanya dhima inakuwa nini? Ishatuondoka sisi. Hata katika kulingania vile vile. Hutoweza kuongoa watu, lakini wewe fikisha. Ukishafikisha wale wakija siku ya kiyama hawatosema kwamba hatukufikishiwa sisi, mmefikishiwa, kwa nini hamkufuata? Kwa hiyo na mtoto naye ukisha kumwelekeza katika malezi ambayo yalikuwa mazuri, basi dhima kwa kweli inakuwa imekwisha kuondoka. Lakini siwe mfano wale wazazi, nishakwambia hiari yako, akhera kuna moto huko, bado hujamwadabisha katika malezi ambayo yalikuwa mazuri. Unatakana uchukue bidii ya hali ya juu, uhakikishe kwamba huyu mwanangu namlea na simchoropoke. Sio kwamba useme ameshaondosha dhima bana, nimekupeleka. Wengine wanajua kupeleka madrasa tu. Yaani wazazi wengine wanajua kupeleka madrasa kama kwamba huyu mtoto hebu tumpeleke madrasa, zogo humu ndani lituondokee. Ndio wazazi wengi wako hivyo. Yaani mtu anampeleka madrasa mwanawe si kwa lengo la kwenda kusoma, nyumbani zogo liondoke, mama mtu apate kupumzika au baba apate kupumzika. Sasa huku bado hujamlea mtoto, bali unampeleka madrasa apate elimu, na huku unamsimamia katika ule usimamizi ambao ulikuwa ni mzuri, unahakikisha kwamba mwanao anakuwa katika malezi yaliokuwa mazuri, na huku unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana hata ikiwa amepinda mwanao bado unamuelekea Allah, ya Rabbi muongoze mwanangu mpaka unafika kufa wewe mzazi, kwa maana hujakata naye tamaa mwanao, yuko siku kwamba ataongozeka. Ukiona wewe amekushinda, mtafutie watu, unajua watu hawa wa busara, watu hawa wana hekima, watu hawa wana maneno ya kuweza kumuongoza huyu mtoto akarudi katika usawa, basi pia mtumilie watu hao, ikiwa wewe hakuwa ni mwenye kukusikia, ili akaongozeka yule mtoto na akawa katika njia iliyokuwa nzuri. Lakini wazazi wanatakana wasikate tamaa mpaka mwisho wa maisha yao kuhusiana na watoto wao.